Mimi ninawashauri vijana wawe na mwamko wa kupenda ufugaji kwa sababu ufugaji pia ni ajira. Ukijituma usikate tamaa, uwe na focus sahihi, ufugaji unalipa. Mimi kwangu mimi mara nyingi watu wanaponiuliza mimi huwa napenda kuambia kwamba ufugaji ni dhahabu ya tatu. Ukitoa mambo ya dhahabu zile na almasi, ufugaji ni dhahabu ya tatu, kwa maana kwamba ni kipato ambacho kinaingia kwa wakati na kinakuwa na mwendelezo kwa muda fulani kulingana na vile ambavyo umeweka mikakati yako ya kimaendeleo.
Kwa hiyo unakiri kabisa kwamba kabla hujaanza kuingia ufugaji na sasa hivi ulivyoingia ufugaji, hata katika maishani kwako unaona kuna utofauti?
Ninaona utofauti mkubwa sana, kwa sababu baada ya kuwa nimejitutumua kufuga mara ya kwanza, baada ya kuanza kufuga naona pato linakuwa kwa kasi. Kwa hiyo ninaona ndio maana nikafikia kiwango cha kusema ufugaji ni dhahabu ya tatu.